Okay, this time I'm preaching about the life that prospers not temporarily, but to the very end.
Wakati huu nitaendelesha mafundisho katika mada ya maisha yenye ufanisi, si kwa muda mfupi tu, bali hadi mwisho.
As we live our lives, just like the title of today's message, it is not a life that prospers temporarily, but a life that prospers to the very end. A life that remains happy to the very end that we all honestly long for.
Tunapoishi maisha yetu, kama vile mada ya leo imesema ya kwamba si maisha ya kufanikiwa kwa muda tu, lakini maisha ya kufanikiwa hadi mwisho, na kama ni ya furaha, ni furaha hadi kule mwisho kabisa. Nadhani hayo ndiyo maisha kila mmoja anatamani sana.
Today's passage shows the scene where God appoints Samson as a judge to protect Israel during a time when they were being oppressed and attacked by foreign nations before Israel had a king.
Andiko ambalo tumesoma leo linaonyesha tukio ambapo Mungu aliteua Samsoni kama muamuzi wa kutetea na kulinda taifa la Israeli, sana sana katika wakati ambapo walikuwa wananyanyaswa na kushambuliwa na mataifa ya kigeni ya nje. Na ujue ni kabla Israeli ipate mfalme, kutawaliwa na mfalme, ndio maana Mungu akateua muamuzi huyu.
When the Philistines grew powerful and oppressed Israel, God raised up Samson as a judge to defend his people.
Wakati Wafilisti walizidi kupata nguvu, wakanyanyasa taifa la Israeli, ndipo Mungu akainua Samsoni kama muamuzi wa kutetea na kulinda watu wake, watu wa Israeli.
Samson was born as a Nazarite, set apart to God.
Na Samsoni alizaliwa kama mnadhiri, mtu aliyeteuliwa kando kimaalum kwa ajili ya Mungu.
At first, with the power given by God, he defeated the Philistines and accomplished great things in protecting Israel. But later, by committing the sin of breaking the Nazarite regulations he was to uphold, he ended his life in shame, having his hair cut and suffering the disgrace of having his eyes gouged out.
Mwanzo mwanzo, kwa nguvu alizopokea kutoka kwa Mungu, Samsoni aliweza kushinda Wafilisti na akatimiza mambo makubwa sana kwa kulinda taifa la Israeli. Lakini baadaye alitenda dhambi, dhambi ya kuvunja sheria na maagizo ambayo mnadhiri anafaa kushikilia, na basi akamalizia maisha yake kwa aibu, aibu ya kukatwa nywele yake, akateseka aibu ya kung'olewa macho pia.
However, the Apostle Paul says in 2 Timothy chapter 4, verse 7, I have fought a good fight. I have finished the race. I have kept the faith.
Lakini tukiangalia jinsi Mtume Paulo anakiri kwenye Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7, anasema nimevipiga vita vizuri, mashindano nimeyamaliza, imani nimeilinda.
In contrast to Samson, Paul ran his race faithfully without quitting in the middle, fully completing the mission he was given and a good fight with the interest with. He lived a life of being used to the end and keeping the faith to the end.
Tukalinganisha Samsoni na Paulo, tunaona tofauti. Paulo alikimbia mbio zake kwa uaminifu bila kuchoka na kuacha katikati, akatimiza huduma yake kikamilifu ambayo alipewa, akapigana vita ambavyo alikabidhiwa vizuri. Aliishi maisha ambayo alitumika na akatumika na Mungu mpaka mwisho, na mwisho akaitunza pia imani yake.
At this time, I want to continue from last week's message and reflect on the life of Samson, who even with great strength, only glorified God temporarily, but failed to do so to the end.
Basi kuanzia hapo na sasa tuendelee. Ningependa kuendelea na ujumbe wa Jumapili iliyopita na tuchunguze tena maisha ya Samsoni ambaye hata kama alikuwa na uwezo mkubwa, ndiyo alitukuza Mungu, lakini kwa muda tu, alikosa kufanya hivyo hadi mwisho.
I want to share this word with the hope that you, the youth members and the dear believers, will live lives that prosper not temporarily, but to the very end, and are used not for a moment, but all the way through.
Nataka nishiriki neno hili nikiwa na tumaini ya kwamba nyinyi, sana sana vijana kanisani na washirika wapendwa wote, ya kwamba mtaishi maisha ya kufanikiwa si kwa muda tu, mufanikiwe hadi na mwisho, na mtumike si kwa muda tu, mtumike hadi kule mwisho kabisa.
Last Sunday, the first main point was, in order to live a life that prospers and is used not temporarily, but to the very end, one must have passion for life.
Jumapili iliyopita niliwapa kipengele cha kwanza cha kusema kitu cha kwanza cha kufanya ndio kwamba uweze kuishi maisha ya kufanikiwa si kwa muda lakini mpaka kule mwisho. Kitu cha kwanza ni lazima uwe na msisimuko wa maisha.
Behind all successful endeavors lies passion. The driving force behind all great works of art is passion. The power behind the great music, literature, drama, or architecture is passion. Passion accomplishes great things.
Na kwa kweli ukiangalia katika bidii zote ambazo zilileta mafanikio katika watu, nyuma yake lazima kuna msisimuko. Kwa mfano, kama ni kazi ya uchoraji, usanii, ndio ifanikiwe, pale nyuma kuna msisimuko. Kama ni muziki, wale wamefanikiwa katika muziki, ama katika uandishi, ama katika michezo ya kuigiza, ama pengine katika ujenzi, uchoraji wa ujenzi, wote ambao wamefanikiwa haikosi walikuwa na msisimuko. Kwa hivyo msisimuko hutimiza mambo makubwa.
What about you? Do you have a passion in your work of faith?
Na je, nauliza na wewe, uko na msisimuko katika mwendo wako wa imani?
Amen. Do you have a passion in prayer?
Uko na msisimuko katika maombi?
Do you have a passion for evangelism?
Je, una msisimuko wa kufanya evangelism?
Do you have a passion in love?
Je, uko na msisimuko katika upendo?
Do you have a passion in loyalty?
Msisimuko wa uaminifu uko nao?
Okay, thank you so much.
Asante sana.
The church member to say amen.
Wale washirika wamesema amen nzito, asante.
But other means I already last week preached about you should have the passion in your religious life.
Na
Then from now, I really wish you have a good passion in your religious life.
vile
Prayer, Word of God, evangelism, loyalty.
nilihubiri Jumapili iliyopita, lazima tuwe na msisimuko. Kwa hivyo kuanzia sasa hivi natumai mtakuwa na msisimuko zaidi kila mmoja katika maombi, neno la Mungu, upendo na hata uaminifu.
With this spiritual passion, you can approach it to the successful religious life.
Na ukiwa na msisimuko huu wa kiroho, hakika utafika mwisho wa mafanikio katika maisha ya imani.
Secondly,
Ya pili,
to live a life that prospers not temporarily, but to the very end. Secondly, one must establish standard in life and not cross that line.
ndio kwamba uweze kuishi maisha ya kufanikiwa si kwa muda tu, lakini hadi mwisho. Ya pili, imekupasa ujiweke mizani fulani ya maisha na usije ukavuka laini ile umeweka.
The story of Samson is recorded across three chapters.
Judges chapter 14 to chapter 16. But if you read these three chapters carefully, we can understand why Samson, despite having the excellent condition of being a Nazarite and possessing extraordinary power, ended up living a failed life rather than a successful one.
Hadithi ya Samsoni utapata imenakiliwa katika sura tatu, kuanzia sura ya 14 ya Waamuzi hadi sura ya 16. Lakini ukasoma sura hizi tatu kwa uangalifu zaidi, utafika kuelewa ni kwa nini Samsoni, hata kama alikuwa na uwezo mkubwa na hali mzuri kama mnadhiri aliyekuwa na nguvu za ajabu, lakini bado maisha yake yaliishi kupotea. Mwisho wake haukuwa mzuri, badala ya kuwa ya kufanikiwa. Utajua ni kwa nini.
Samson's life in all three of these chapters is connected to women and alcohol.
Ni kwa sababu ukiangalia maisha ya Samsoni katika sura hizi tatu zote, maisha yake kila wakati ilishikamana na wanawake na pombe.
How does the very first sentence of Samson's story begin?
Hebu chunguza hata sentensi ya kwanza kuhusu maisha ya Samsoni vile inaanza.
It starts with him meeting a Philistine woman, a foreigner.
Inaanza kwa kusema ya kwamba alipatana na mwanamke Mfilisti, huyo ni mwanamke wa mataifa ya nje.
From chapter 14, the very beginning of Samson's story, we see him losing his focus and falling for a foreign woman.
Kuanzia sura ya 14 inapoanza mwanzo wa hadithi ya Samsoni, tunaona jinsi alipoteza mwelekeo wake kwa kuangukia mwanamke wa kigeni wa taifa la nje.
Judges chapter 14 verse 1 says, Samson went down to Timnah and saw there a young Philistine woman.
Waamuzi 14 mstari wa kwanza inasema, Samsoni akateremkia Timna akamwona mwanamke wa Kifilisti.
Chapter 15 also deals with events that arose because of his woman.
Na tukiachana na sura ya 14 ingia 15 pia inahusu matukio yaliyotendeka kutokana na uwepo wa mwanamke.
Chapter 16 begins by stating that Samson went to Gaza, saw a prostitute, and went into her.
Na sura ya 16 nayo pia inaanza kwa kutaja ya kwamba Samsoni alienda kule Gaza akamwona kahaba na kisha akalala naye.
In everything Samson did before doing the work of God, there was always the involvement of alcohol and women. Without women and wine, nothing seems to happen.
Katika kila jambo alilofanya Samsoni, kabla ya kufanya kazi yoyote ile, hata kama ni kazi ya Mungu, kabla aifanye kwanza alikuwa anajihusisha kwa wanawake na ulevi, pombe. Kwa hivyo bila mwanamke na bila pombe hakuna chochote kilitendeka katika maisha ya Samsoni.
Eventually, he faced the consequences.
Hatimaye alipatana na madhara yake, matokeo mabaya.
In the same chapter 16, it says he fell in love with another woman, Delilah.
Na katika sura hiyo ya 16 inasema ya kwamba alijipata amempenda mwanamke mwingine aitwaye Delila.
Judges chapter 16 verse 4 says, sometime later, he fell in love with a woman in the valley of Sorek, whose name was Delilah.
Waamuzi 16 mstari wa 4 inasema, baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki aliyeitwa Delila.
Every woman he met, he wanted to marry, said he loved her, said she was good. He was completely consumed with women and wine. So then, how should Samson have lived?
Na basi huyu Samsoni alikuwa ni jamaa ambaye Kila mwanamke aliyepatana na yeye alitaka kumuoa. Akiona mwanamke, kila mwanamke anasema anampenda, anasema anakaa vizuri, anapendeza. Yaani ni mtu aliyezama sana ndani ya wanawake na pombe, alibebwa akili na wanawake na pombe. Kwa hivyo Samsoni aina hii alifaa kuishi namna gani?
In today's main text, God clearly laid out how Nazarite was to live. God drew a line of standard in life, and that line was not to be crossed.
Tukataka kujua jinsi gani alifaa kuishi, si vile alikuwa anaishi sasa. Angalia kwenye andiko la leo, Mungu ameweka wazi mnadhiri anafaa kuishi namna gani. Na pale Mungu amechora laini, mizani ya maisha, laini ambayo haifai kuvukwa kama mnadhiri.
Today the scripture says, now see to it that you drink no wine or other fermented drink, that then you do not eat anything unclean. You will become pregnant and have a son whose head is never to be touched by a razor, because the boy is to be a Nazarite, dedicated to God from the womb. He will take the lead in delivering Israel from the hands of the Philistines.
Andiko la leo mstari wa 4 na wa 5 inasema hivi: lakini ujihadhari sana, usinywe mvinyo wala kileo kingine chochote, wala usile kitu chochote kilicho najisi, kwa kuwa utachukua mimba na utazaa mtoto mwanaume. Wembe usipite kichwani pake, kwa kuwa huyo mwana atakuwa mnadhiri wa Mungu aliyewekwa wakfu kwa ajili ya Mungu tangu tumboni mwa mama yake, naye ataanza kuwaokoa Waisraeli kutoka mikononi mwa Wafilisti.
As a Nazarite consecrated to God, Samson was not to drink wine or alcohol, not to go near anything unclean, and not to cut his hair. These were the life boundaries God gave him.
Na basi tunaona kama mnadhiri aliyetiwa wakfu kimaalum mbele za Mungu, Samsoni hakufaa kuingia katika vileo na pombe, hakufaa kupatana na chochote ambacho ni kichafu na najisi, hakufaa kukata nywele zake. Yaani katika maisha yake kulikuwa na mipaka na mizani ambayo Mungu alipeana na akachora.
But Samson crossed those lines. He was distracted by worldly pleasures and temptations and veered away from the path he was supposed to walk.
Lakini tunaona Samsoni alivuka mipaka, alivuka zile laini ambazo alichorewa, na basi akabebwa na anasa na tamaa za dunia, na akashawishiwa, akajipata amepotoka, ameacha njia ambayo alifaa kutembea.
At the sea or in the mountains, you can often find warning signs. The water is deep, danger. Do not go beyond this point, or shark sightings. Swimming prohibited.
Katika bahari ama kwenye milima, mara mingi utapata kuna ishara mingi za maonyo ikionya watu. Kwa mfano unaweza sikia ikisema ama usome ikisema, na hapa maji kina yake ni ya ndani sana, hatari, usivuke hapa. Ama pengine iseme na hapa kuna samaki aina ya shark, kwa hivyo kuogelea hapa imekatazwa. Kuna ishara mingi za maonyo kama haya.
We have all heard news or stories of people who ignored those warning lines, swam beyond them, and lost their lives.
Lakini tumesikia habari nyingi, hadithi nyingi za watu ambao walipuuza, wakachukulia ovyo ovyo maonyo haya na kisha wakavuka laini, wengine wakaogelea, lakini mwisho walipoteza maisha yao.
On mountains, you may see a barbed wire and warning signs with skull symbols. Do not cross, dangerous, wild animals or cliffs ahead.
Katika milima haikosi unaweza ona pengine kuna sengenge ya stima imewekwa pale, ama kama si ya stima, Imewekwa mchoro wa fuvu la kichwa la binadamu kuonyesha kuna hatari, ama pengine imeandikwa pale na usivuke hapa, wanyama wa pori hatari wako pale mbele, ama pengine kuna mteremko wa ndani sana pale mbele, usivuke.
But when we ignore those warnings and cross into restricted areas, accidents happen. You can fall off a cliff. Sharks or crocodiles may appear.
Lakini ukawa mtu wa kupuuza maonyo yale na kisha uvuke pale ambapo imezuiliwa, haufai kuvuka, pale ndipo ajali mingi hutendeka. Unajipata pengine utaanguka kwenye mteremko kule chini, ama kama ni ndani ya maji, mamba atakumeza, ama samaki aina ya shark papa atakumeza.
When soldiers cross national borders with weapons, it's considered a declaration of war. In the same way, crossing the life standard God set for us is declaring war on God.
Mfano mwingine, wakati maaskari wanavuka mipaka ya mataifa mengine wakiwa na silaha, inakuwa ni kama waziwazi wametangaza wanataka vita. Kwa hivyo, kwa namna ile ile, kama utavuka mipaka ya maisha ambayo Mungu ameweka, ni kama unajitangazia mwenyewe, unaambia Mungu nataka vita na wewe.
That's why Daniel, the faithful servant of God, never crossed the boundaries God set for him. He faithfully and thoroughly upheld them.
Ndio maana angalia Danieli, mtumishi mwaminifu sana wa Mungu, hakuwahi vuka mipaka na mizani na laini ambazo Mungu alimwekea. Alibaki akizishika kwa uaminifu na kwa uzito, kwa ukakamavu hadi mwisho.
Daniel chapter 1 verse 8 says, "But Daniel resolved not to defile himself with the royal food and wine. And he asked the chief of officer for permission not to defile himself this way."
Danieli sura ya kwanza mstari wa 8 nasema, lakini Danieli alikusudia kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme na divai, naye akamuomba mkuu wa maafisa ruhusa ili asijinajisi kwa njia hii.
Joseph also did not cross the line. Potiphar's wife tried to seduce him. She was a wealthy middle-aged woman. It was during a time when Joseph was living as a slave in a foreign land, alone and without relatives, going through hardship. But he knew that this was a boundary God had set. So he firmly refused and did not cross the line.
Angalia pia Yusufu. Yusufu hakupita mipaka na laini ambayo ilichorwa na Mungu. Kwa mfano, mke wa Potifar alijaribu kumshawishi ndio kwamba azini na yeye, na ujue huyu mke alikuwa ni mke wa umri fulani, amekomaa na ni tajiri. Na ujue tena wakati huo Yusufu alikuwa anaishi maisha ya umasikini kama mtumwa taifa la kigeni, anaishi peke yake bila majamaa ama familia yake, na anapitia magumu mazito zaidi. Lakini kwa sababu alijua kuna mipaka ambayo Mungu ameweka na hafai kuvuka pale, alikataa katukatu kabisa asivuke laini ile.
Did Daniel fail because of this? Did Joseph become miserable? Certainly not.
Sasa nauliza, juu Danieli alifanya hivyo, alikosa kufanikiwa juu ya hiyo? Ama Yusufu aliishi maisha mabaya juu alikataa kufanya hivyo? Hapana, hapana.
When we follow God's will, even if there is no immediate benefit in front of us, that path is the path of success, and it is the path that is guaranteed.
Ujue wakati tunafuata mapenzi ya Mungu vile ilivyo, hata kama utaona faida ya mara moja mbele yako hivi, lakini bado ujue hiyo ndio barabara na njia ya mafanikio, na ni barabara ambayo iko na uhakikisho.
Just like David's confession in the Psalms chapter 44, verse 8, I desired to do your will, my God. Your law is within my heart. I hope all make such a confession.
Basi kama vile Daudi alifanya matamshi kwenye Zaburi 40 mstari wa 8 akisema, Ee Mungu wangu, natamani kuyafanya mapenzi yako, sheria yako iko ndani ya moyo wangu. Natumai kila mmoja utafanya usemi kama huo.
Then why did Samson, who overflowed with passion and served as a shield for Israel, end up in such a miserable state? Why was his hair cut off, his eyes gouged out? And why did it become a mockery before the Philistines, merely entertaining them? Why did he turn out like this?
Hebu sasa turudi nyuma kwa Samsoni. Huyu Samsoni hata kama alijazwa na msisimuko na akatumika kama kinga, kama ngao ya kulinda taifa la Israeli, lakini bado mwisho wa maisha yake ilikuwa maisha mabaya, hali mbaya. Alijipata amekatwa nywele zake, macho yameng'olewa, akafanyiwa dhihaka mbele ya Wafilisti, akawa sasa anawatumbuiza kwa ajili ya kutiwa ndani ya aibu. Kwa nini Samsoni akamaliza maisha yake namna hii?
It was because he crossed the line God had set.
Jibu ni moja tu, ni kwa sababu alivuka mipaka na laini ambayo Mungu alikuwa amechora.
God had drawn the boundary and said, "You are a Nazarite. Do not cross this line." But he ignored that and stepped over it. He did what he should not have done.
Mungu alikuwa amechora mipaka na laini na akamwambia, na wewe ni mnadhiri, haufai kuvuka mpaka huu ama laini hii. Lakini ye Samsoni alipuuza, akakanyaga na akavuka. Na kwa kufanya hivyo alikuwa amekosea, hakufaa kufanya hivyo.
God, knowing this in advance, had forbidden Samson from touching wine, alcohol, or anything unclean. But as the captain crossed the boundary, he met the prostitute Delilah, sinned, drank, revealed God's secrets, and ended up blind and completely ruined.
Na Mungu jue alishatangulia kujua nini kitafanyika pale mbele. Ndio maana kwa upendo na uzuri akamkataza Samsoni asiguze vileo au pombe au chochote ambacho ni najisi na kichafu, la akamwekea laini, akamchorea mipaka. Lakini wakati Samsoni alipatana na kahaba aitwaye Delila, alitenda dhambi, akalewa, akafichua siri zote za Mungu na hatimaye akajipata ni kipofu, maisha yake yakaharibika kabisa.
If you look at people in this generation, we can divide them into three types.
Ukatazama watu katika kizazi chetu hiki, utaweza kuwagawa katika vitengo vitatu.
First, there are people who live with themselves as the standard. They interpret and live according to what is advantageous, convenient, or satisfying for themselves.
Kwanza, kuna watu ambao wanaishi kivyao, yeye anajiwekea mizani ya kivyake vile yeye anapenda, anatafsiri maisha na anaishi maisha kulingana na kile ambacho kitamfaidi yeye, kulingana na kile ambacho kiko kizuri kwake, na kulingana na vile atajitosheleza yeye mwenyewe. Yaani anajipima mwenyewe na kujiwekea mizani ya kivyake.
This type is referred to as a self-orientation. It's your lifestyle driven by one's own knowledge, experience, and opinions.
Aina hii ya maisha ndio inaitwa self orientation, yani kujielekeza wewe mwenyewe kibinafsi. Ni maisha ambayo unasukumwa na maarifa yako mwenyewe, experience yako mwenyewe na maono yako wewe mwenyewe.
Then there are those who are environment-oriented. This is called other orientation. These people live under the control, influence, and dependency on external conditions.
Na kisha ya pili, kuna watu ambao wanaitwa watu wa kuelekezwa na mazingira.
Kiingereza wanaitwa other orientation, yani wanaelekezwa na mambo mengine. Ni watu ambao wataishi wakitawaliwa, kuathiriwa na kutegemea hali za nje ya mazingira.
They have no conviction of their own, and they are always swept along by time, by the world.
Ni watu ambao hawana uhakikisho wa kivyao ndani yao. Ni watu ambao kila wakati wanafagiliwa na vile wakati unasonga na vile dunia inasonga ndivyo yeye anasonga.
What kind of people should we as believers be?
Lakini nauliza, sisi kama waumini imetupasa tuwe watu aina gani?
I think neither of these.
Na wazia hatufai kuwa kati ya hao wawili nimetaja.
We must become faith-oriented people. This is called faith orientation. These are people who view everything through the lens of faith and live with God's word as their standard of judgment.
Imetupasa tuwe watu ambao wanaelekezwa na imani, yani tuitwe faith orientation, mwelekeo wa imani. Ni watu ambao watatazama kila kitu kwa mtazamo, kwa kamera, kwa lenzi za imani, na wataishi na neno la Mungu likiwa kama msimamo, mizani ya kuhukumu kila kitu katika maisha yao.
A life with firmly established standards is one that lives with clear values and convictions. A life that does not waver even in hardship or temptations.
Basi maisha ya kuishi na udhabiti wa mizani katika maisha yako ni maisha ambayo utaishi ukiwa na maadili masafi, ukiwa na uhakikisho msafi ambao hauna unajisi wowote ndani yake, maisha ambayo si ya kuyumbayumba, hata ukapatana na magumu na majaribio utabaki dhabiti.
Which type are you living as? Samson was supposed to be a faith-oriented person, but he ended up living as a self-oriented or environment-oriented person. That's how he crossed the standard God set for his life and fell.
Na basi pale ujichunguze na wewe, kati ya maisha yale aina tatu unaishi maisha gani? Samsoni yeye alifaa kuishi maisha ambayo inaelekezwa na imani, lakini alijipata mwisho mwisho anaishi maisha ya kujielekeza mwenyewe vile anataka, ama wakati mwingine ni mazingira ndiyo inamwelekeza, na hivyo ndivyo alivyofika kuvuka mipaka na laini ambazo Mungu alikuwa amemchorea.
To live a life that prospers not temporarily but to the very end, we must clearly establish life's standard lines and strictly refrain from crossing them.
Ndio kwamba uishi maisha ya kufanikiwa si kwa muda peke yake, lakini hadi mwisho. Imekupasa ujiweke mizani ya maisha, jichore laini ya maisha yako na uzitunze kwa ukali sana, usije ukazivuka.
To Samson, who was a judge, God gave him clear life boundaries as a Nazarite. And as long as he did not cross them, God guaranteed that he would always defeat the Philistines with great power and live a life that glorifies Him.
Kwa Samsoni ambaye alikuwa ni mwamuzi, hakuwa mtu wa kawaida, Mungu alimpa mipaka safi. Hawezi sema alichanganyikiwa, mipaka safi na wazi kama mnadhiri, na bora tu angebaki hajazivuka, basi Mungu angehakikisha ya kwamba kila wakati anapata ushindi dhidi ya Wafilisti, na si ushindi mdogo, mkubwa, kwa nguvu kubwa, na angeishi maisha yake yote mpaka mwisho akimtukuza Mungu pekee.
For us as children of God, God's word becomes our boundaries that we must not cross, our standard for how to live.
Na vile vile kwetu sisi kama watoto wa Mungu, neno la Mungu na maagizo yote ya neno la Mungu yanakuwa ni kama mipaka kwetu ambayo hatufai kuvuka. Basi hiyo ndio mizani yetu ambayo inafaa tuishi kwalo.
Si ndio?
Then are you keeping God's established boundaries well without crossing them?
Nauliza, je, unatunza mipaka ambayo Mungu aliweka vizuri bila kuzivuka?
Okay, then in Malachi chapter 3 verse 10, God set a tithe boundary. Are you keeping that boundary well?
Kwa mfano, kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10, pale Mungu ameweka mipaka ya fungu la 10. Je, jichunguze pale, umevuka mpaka ule ama umeitunza?
He says, bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that there will not be room enough to store it.
Pale Mungu anasema, leteni zaka kamili ghalani ili kuwe na chakula katika nyumba yangu. Nijaribuni katika hili, asema Bwana mwenye nguvu zote, nanyi muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka nyingi mpaka mkose nafasi ya kutosha.
For those who have just begun to believe in Jesus, giving a tithe may be difficult, but if even workers and leaders in the church are not giving tithes, that is a clear violation, crossing the standard line.
Kuhusiana na fungu la 10, kwa wale ambao wameokoka juzi, wameamini Yesu Kristo juzi juzi tu, kutoa fungu la 10 linaweza kuwa ni ngumu kwao. Lakini ukapata wafanyikazi ndani ya kanisa na viongozi ndani ya kanisa, hata nao wanakosa kutoa fungu la 10. Hiyo ni wazi wazi kutangaza vita dhidi ya Mungu. Umevunja sheria na kuvuka mipaka ambayo Mungu ameweka.
Just like the title of today's message says, to live a life that does not merely prosper temporarily, but to the very end. We must not destroy the standard line of the faith, that is the tithe.
Basi nasema kama vile mada leo inasema, kuishi maisha ya kufanikiwa si kwa muda tu, lakini hadi na mwisho. Basi ndio hiyo itimizike. Imetupasa na tubomoe, tusibomoe na tusivuke mipaka na laini ya imani ambayo tumepewa, kama vile hii ya kutoa fungu la 10.
All 66 books of the Bible, the Word of God, are the standard of faith, the standard of blessing, the standard of happiness. If we cannot uphold the standard of the Word and instead break it or cross over it, how can we expect to receive blessings, answers to prayer, or live a happy life?
Vitabu vyote 66 vya Biblia, yani kusema neno la Mungu kwa jumla, ndiyo mizani yetu ya imani, ndiyo mizani yetu ya kupokea baraka, ndiyo mizani yetu ya kupokea furaha katika maisha. Sasa kama hautashikilia mizani hii ya neno la Mungu na kisha uivunje na uivuke, kisha uko hapo unatarajia baraka, unatarajia majibu ya maombi, unatarajia uishi maisha ya furaha, aje? Haiwezekani.
Also, if you set your own personal spiritual standards and faithfully keep them without crossing those lines, it will greatly help your growth in faith.
Achana na hiyo. Kuna ingine ya ziada ya kusema ya kwamba na wewe kama utajiwekea mipaka yako mwenyewe kibinafsi ya kiroho, mipaka ya kiroho ujiwekee, na kisha kwa uaminifu uzitunze bila kuzivuka. Hiyo pekee itakusaidia, imani yako itaongezeka pakubwa sana.
For example, try setting a standard like this. From now until I go to heaven, I will never miss a Sunday worship service.
Na ni rahisi. Kwa mfano, unaweza jiwekea mipaka na mizani kama vile kusema, na kuanzia leo hadi ile siku nitaingia mbinguni, sitawahi kosa ibada yoyote ya Jumapili.
Or From now on, I will never speak badly of others or criticize anyone.
Ama ujiweke laini ya kusema na kuanzia leo sitawahi nena mabaya yoyote kuhusu wengine ama kushutumu mtu yeyote.
From now on, I will never hate others or get angry.
Ama ujiweke laini ya kusema kuanzia leo sitawahi chukia mtu yeyote ama kukasirikia yeyote.
From now on, I will always speak positively and live with gratitude.
Ama ujiweke laini ya kusema na kuanzia leo nimechora laini, nitakuwa naongea maneno mazuri peke yake na nitaishi maisha ya kushukuru kila wakati.
And these are the kinds of standards you should set for your spiritual growth.
Na basi mizani kama hiyo, laini kama zile, mipaka kama ile ndio unafaa uchore, ndio kwamba maisha yako ya kiroho, imani ya kiroho izidi kukua.
And write these standards in large print on a piece of paper and stick them on your wall at home.
Na isiwe ni mdomo peke yake. Chukua karatasi moja kubwa na uchore laini hizi zote na ubandike kwenye ukuta wako nyumbani.
You can also set standards like this.
Na basi pia unaweza chora mizani kama hii ifuatayo,
I will never miss a single Daniel all-night prayer for the rest of my life.
ile ya kusema kuanzia sasa mpaka nimalize maisha yangu sitawahi kosa hata siku moja ya maombi mfano wa Danieli.
From now on, I will make sure to evangelize to my neighbors and quench the thirst of Jesus, who said, I am thirsty.
Ama kuanzia leo nitahakikisha nimefanyia uinjilisti majirani zangu wote, na kwa kufanya vile nitahakikisha nimezima kiu cha Yesu aliposema ninayo kiu.
What do you think of this, my suggestion to establish this kind of your standard line?
Umenyamaza, unawazia nini? Hayo yote nimewawekea, mumenyamaza, mnawazia nini?
But I think it is surely needed to get improving our growth and approach the New Jerusalem.
Lakini nadhania haya nimetaja ni ya muhimu sana na ya lazima ndio ufanikiwe maisha ya kiroho na hatimaye ufike Yerusalemu mpya.
If you establish these standards and strive to keep them, God will guarantee you victory and blessing, just as he did for Samson when he did not cross the boundary line.
Amen. Na nakwambia kama utajitengenezea mizani kama hii, ujichoree laini kama hizi, na kisha si kuchora tu na uzitunze mpaka mwisho, basi Mungu anakuhakikishia utapata ushindi na baraka. Kama vile tu Samsoni alipata ushindi na baraka, hiyo ni wakati ule, wakati bado hakuwa amevuka mipaka.
We must become believers who clearly set the standard that whatever we do, we will do it for God alone.
Na basi tuwe waumini ambao watajiwekea mipaka na mizani na laini waziwazi ya kusema ya kwamba chochote.